Je, wajua ya kwamba kuwa na uraia ni biashara kubwa zaidi duniani? Miaka 50 iliyopita ilikuwa ni nadra sana kwa mataifa kuruhusu raia pacha, lakini swala hilo kwa sasa linaonekana kukubalika karibu kote duniani. Na kwa mujibu wa mtaalamu na wakili kutoka nchini Uswisi Christian Kalin, anasema biashara hiyo inakadiriwa kuwa na thamani ya dola bilioni 25 kila mwaka. Piga hesabu shilingi ngapi kwa TZ Tanzania zinaweza zikatumika hapo katika swala hilo, na kuachia wewe mwenyewe. Karibu sasa katika leo kwenye historia ya miaka 166 iliyopita, tarehe 11 Juni ya mwaka 1855, mwanga wa jua ulitambuliwa kwa mara ya kwanza kwa njia ya taaluma ya uchanganuzi wa wigo wa rangi. Jaribio hilo lilifanywa kwa mara ya kwanza katika historia ya utafiti mpya wa kifizikia na wanasayansi wawili kutoka nchini Ujerumani ambao walifahamika kwa majina ya Kirchhoff na Bunsen. Si vibaya kuashiria hapa ya kwamba mionzi ya jua katika hewa wakati wa mvua pamoja na kutokea upinde ule wa mvua wenye rangi mbalimbali, yani rainbow, ni tukio la kuvutia sana na ambalo linasababishwa na kuchanganuliwa kwa mwanga wa jua na matone ya maji huko mawinguni, kwa mujibu wa wataalamu hao. Hata hivyo, suala hilo mwanzoni lilielezwa na wanasayansi mbalimbali kutoka jamii nyingine na baadaye kuthibitishwa na wataalamu hao na wagunduzi ambao nimekudokeza hapo awali wakifahamika kwa majina ya Kirchhoff na Bunsen. Leo miaka 166 iliyopita, Juni 11 ya mwaka 1855, mwanga wa jua ulitambuliwa kwa mara ya kwanza kwa kutumia njia za kitaaluma za uchanganuzi wa wigo wa rangi na wanasayansi hao wawili. Hakika ni tukio ambalo linakumbukwa kitaalamu.